Twende tukarekebishe. Lakini kusema kweli, kwa kifupi, leo hatukufurahishwa na matokeo, yamekuja tofauti na tulivyodhani. Tulitaka leo tupate pointi 3 tupunguze mlima. Sisi tunaopenda kukimbia na kupanda milima, pointi 3 za leo zilikuwa muhimu sana kupunguza mlima, lakini hatukufanikiwa. Basi tunajipanga kwa ajili ya mechi zinazofuata.
Imesalia michezo miwili, lakini hamasa ya mashabiki imekuwa ni kubwa siku ya leo. Una la kuambia mashabiki kwa ajili ya michezo iliyosalia?
Cha kwanza, mashabiki lazima wajue kwamba huu ndio mpira. Ukiwa kwenye mpira sio kila siku unashinda, kuna siku nyingine huwezi kushinda. Kama ambavyo sisi tuliwafunga Zambia kwao, na sisi tumeweza kufungwa leo nyumbani. Mpira ndivyo ulivyo. Lakini mimi niwaombe mashabiki wasivunjike moyo na matokeo. Ukiwa mwanamichezo ni lazima ukubali matokeo yote, na tutakapoita tena, kwa sababu mechi mbili zilizobaki inawezekana zote zikachezwa hapa nyumbani. Kwa hiyo tunawaomba mashabiki tuendelee kujitokeza. Kwanza nawashukuru sana, leo wamekuja wengi, si haba. Wameitikia wito ambao Mheshimiwa Rais alikuwa ameutoa kwa kununua tiketi 20,000 na Azam nao walinunua tiketi 10,000. Wamekuja watu wengi. Tuendelee kuja wengi namna hii. Mimi naamini katika mechi ijayo watakaokuja kuitazama Taifa Stars watatoka wakiwa wamefurahi. Tusije tukavunjika moyo kwa sababu ya matokeo ya leo, basi mechi ijayo watu wote tukakataa kuja, itakuwa sio sawa. Njooni tuichangilie timu. Mimi naamini itapata matokeo kwenye mechi zinazokuja.
Ombi lako kwa Mheshimiwa Rais kwa sababu alitoa ndege kwenye safari ya kutoa tiketi 20,000, lakini bado matokeo hayaridhishi. Tuchoke mama, tuendelee.
Mama hawezi kuwachoka watoto wake. Unajua uzuri ni kwamba Mheshimiwa Rais ni mwanamichezo, anafahamu kwamba kwenye michezo kuna matokeo ya kushinda, kushindwa na kutoka sare. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais hawezi kuacha, ataendelea kuwasapoti, lakini na sisi upande wetu baada ya Mheshimiwa Rais kuwa ametusapoti, tuendelee kutimiza wajibu wetu kwa kuhakikisha kwa wachezaji waongeze juhudi na maarifa uwanjani, na wadau mbalimbali tuendelee kuwaunga mkono wachezaji wetu, timu zetu zifanye vizuri, tutapata matokeo. Safari ya kutengeneza timu ziwe nzuri na zinazopata matokeo ni safari ya muda mrefu, inahitaji vitu vingi, uwekezaji na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais anatimiza wajibu wake kwa upande wake, na sisi wengine tusiache haya matokeo ya kushindwa yasitutishe. Yaani hicho ndio ninachotaka kuwasisitiza, na naomba waandishi wa habari mkawaambie watu wasiogope matokeo.